Ama kwa hakika mvua ni kitu cha neema kwa kila mmoja wetu, kwani mazao yanastawi kwa kupata mvua na sisi binadamu tunakula na kushiba. Lakini mvua hii ikinyesha kwa kupitiliza huleta madhara makubwa na kusababisha mafuriko, hivyo kupelekea watu kupoteza makazi, maisha na hata mali zao. Hali ya wasiwasi bado imezingira maeneo ya Ubago Cheche mjini Unguja kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu, na huku boti ikiwa ndio usafiri mkuu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutokana na athari hiyo ya mafuriko, mwakilishi wa jimbo la Tunguu Simai ameguswa na maafa yaliyotokea na ameonyesha nia kuwasaidia wananchi waliopata maafa hayo katika jimbo lake, ambapo amewaahidi kuwapelekea mahitaji ya msingi kama chakula na magodoro.
Kwanza poleni sana, lakini mwe makini sana katika hii hali kwa sababu bado mvua zinaendelea. Sawa? Tutakwenda kwa wananchi wengine kuwaona na tayari taarifa zipo serikalini. Lakini pia tukuhakikisheni kwamba nitakuja mimi pia na mbunge, tutakuja kuleteni msaada wa vyakula pia tuwasaidieni na mambo mengine. Sawa? Lakini taarifa zote za nyumba ambazo tunajua mpaka juzi zilikuwa zimeorodheshwa ni 61 na pia zimeongezeka pia. Ziko ngapi sasa hivi?
No, 61 Ubago Cheche.
61 Ubago wengine chini kwa upande wa kule barabarani. Kwa hiyo tunakupeni poleni sana na ni jambo zito. Tumepata taarifa kwamba kati ya miaka 30 iliyopita kwamba hili halijawahi kutokezea huko nyuma. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa kweli. Kwa hiyo tuko pamoja. Tunawapongeza sana wapiganaji wetu kambi ya Ubago ya Jeshi la Tanzania wamekuwa wanasaidia kuwavusha wananchi. Tunamshukuru mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wamekuja na taarifa zipo serikalini pia. Kwa hiyo labda kama kuna maombi yoyote zaidi kwa niaba ya wananchi tuwasikie zaidi mawazo yenu, basi tutatoa, tunawakaribisha pia kutoa, kwa sababu hali mvua ni kubwa. Kama kuna mtu yote anataka kuongea zaidi basi tunawakaribisha.
Aidha, amewapongeza jeshi la wananchi pamoja na magereza kwa kuwa mstari wa mbele kwa kuwasaidia wananchi hao makazi ya muda pamoja na usafiri wa boti, ambapo Simai amewaahidi kuwasaidia mashine ya mota ili kurahisisha usafiri huo, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa ya mlipuko pamoja na korona.
Nije jana nimekuja tena huku. Ni kwa bahati mbaya ulipokuja huku kuna sehemu mbili. Kuna sehemu maji yamejaa, inabidi ili kuwafikia huku uje na fiber upate boti ambayo serikali imeweka kwa upande wa wapiganaji wetu wanasimamia. Kwa hiyo nashukuru serikali kwamba angalau kuna usafiri wa boti huu sasa hivi umewekwa wananchi waweze kufika. Lakini bado wameomba wanahitaji mashine ili itakuwa urahisi kwa haraka kuwapeleka wananchi na wengine kwa kurudi. Kwa hiyo tutaangalia uwezekano huo wa kuwaletea mashine japo zilikuwa spa 15 japo kukodi, au tutaweza kuangalia njia gani ya kuweza kuwasaidia. Cha msingi kwamba wananchi huko wameshikana sana, wameshibana na wana mahusiano mazuri pamoja na wapiganaji wetu JWTZ. Na matatizo yalipotokezea waliungana kwa pamoja, wamebebana pamoja na upande wetu wa magereza. Kubwa zaidi sasa ni kuangalia kwamba kupigana vitu viwili. Cha kwanza maradhi, kwamba sije kutokeza maradhi ya mlipuko kama kolera, lakini hali kadhalika upande huo pia ni kuhusu corona. Kwamba hizi mvua pia watu inawasababishia wanajazana kwa pamoja sana, wanakaa kwa pamoja. Kwa hayo pia tuweze kuwasaidia kwa pamoja.
Nao wananchi wa Ubago Cheche pamoja na naibu sheha wao kwa nyakati tofauti waelezea hali ilivyo na kumwomba mwakilishi wao kuwasaidia chakula, makazi na mahitaji mengine.
Sasa hivi tunahitaji msaada wa chakula cha kutosheleza, kwa sababu hatujui haya maafa yataondoka lini. Ushafahamu? Kwa hiyo cha mwanzo tunahitaji chakula cha kujitosheleza na makazi ya uhakika, kwa sababu maji hatujui lini yataondoka. Na vile vile tutatakiwa kufanya utaratibu wa barabara, kwamba barabara hatuna, hali ndio kama hiyo hapo. Na naomba ikisha mvua hii hali nadhani kwa kila mwaka hii hali inajitokeza kama hivi. Kama tutakuwa hatuna njia ya uhakika, tukakaa chini tukafanya haya maji tuyapeleke wapi au yaende sehemu gani, itakuwa kila mwaka sisi hali yetu ndo hii. Kwa hivyo hili jambo hili lifikiriwe sana, kwa sababu hapa tuna jeshi wale pale, tuna vikosi, tuna magereza wale pale. Sio hali hii kama itapata wananchi wa Ubago tu, kwa watu wote na apita njia. Kwa hivyo tunataka njia ya uhakika kwanza, tunataka na haya maji yafanywe miundombinu yoyote kwa kila mwaka, hii hali isitukute.
Imetukuta, tunawaomba viongozi ambao wamekuja, viongozi wetu wa kitaifa, watuondolee yale ambayo wenye uwezo nao kuwasaidia wananchi, makazi, vyakula, misaada, dawa, hospitali na maelekezo ambayo muhimu ya kijamii. Kwa hiyo tunayahitaji watupatie, na hasa kwa kipindi hichi korona nyingi, maradhi ya milipuko mengi na maji ndio hali kama hii.
Kwa hiyo watu wa ndani, lakini ikinyesha mvua wanasimama kama mitaimbo. Ni mupo familia ngapi?
Tupo 12 na wanahitajika jioni ya leo kuingia tena.
Haya, na wengine wanatakiwa kuingia. Kwa hiyo kila mvua ikinyesha wananchi wanaongeza, lakini nyumba zenyewe ambazo wanakaa haziridhishi, kwa sababu ingekuwa muda upo ungeenda kuziba basi mwenyewe. Amini useme basi hiyo njia ya kurudia usingerudia hapo, ungepitia huko kwa aibu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unachukua tahadhari gani katika kipindi hiki cha mvua? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.